El Capitano Dickson Job, kapteni wa Young Africans ambaye of course yeye ameiongoza Yanga katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe, alikuwa na kipi cha kukizungumza mara baada ya mchezo kutamatika. So far ameeleza kwamba ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri, moja kati ya mechi ngumu, moja kati ya mechi ambayo walikuwa wanahitaji kweli kweli kuweza kupata matokeo mazuri, na ndicho ambacho kimetokea. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Of course hard working yao, efforts zao, commitment yao, of course togetherness yao imekuwa na matunda kweli kweli, ime provide fruits na imekuwa ni moja kati ya mechi ambayo hawaku of course jiandaa kitoto, walijiandaa vizuri kuweza kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, walijiandaa vizuri kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Na of course in fact alieleza kwamba baadhi ya wachezaji ambao pengine wakuwa katika sehemu ya mchezo wa leo, lakini support yao imeonekana wakiwa nje ya uwanja, namna ambavyo walikuwa wana chant, namna ambavyo walikuwa na of course toa support ya kuencourage wachezaji walio ndani kupambana na moja, yote kwa yote amewashukuru mashabiki wa Young Africans, wapenzi na wadau ambao wamejitokeza kwa wingi uwanjani kuweza kuisupport timu na wale ambao wako majumbani wakiangalia katika TV na wakiombea dua. Anaeleza kwamba support yao imekuwa ni amazing sana na ni support ambayo always hawawezi wakawa wanaisahau katika maisha yao. Ni kitu ambacho of course wanakiadmire. Imekuwa ni fantastic performance, wonderful performance, na ni kitu ambacho of course ni one way or another mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakikideliver kwa katika uwanja wa mazoezi, katika viwanja ambavyo Young Africans inacheza mechi zake, no doubt kwa uwezo wa Clement Mzize, fantastic performance yake, namna ambavyo of course amecheza mpira, namna ambavyo ameonyesha maturity yake, lakini pia ni bwana mdogo ambaye ameonyesha performance ya hali ya juu sana. Imekuwa ni wonderful match, fantastic match, crucial and impressive one. Huyu ni si mwingine ni Dickson Job, one of the best players so far ever to play at Young Africans Sports Club, na amekuwa akikapteni Young Africans katika michuano mikubwa kama hii na fruits zake zimekuwa zikionekana. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka, no doubt. Alionyesha uwezo wake akiwa na of course alikuwa na Serengeti Boys, alionyesha performance kubwa, lakini pia alionyesha performance kubwa akiwa na Mtibwa Sugar. Talent za kutosha, talent ambayo ilikuwa imebarikiwa vitu vingi.